Ayuha almuslimun, enyi Waislam, inna min a'dhami ni'ami llahi ala ibadihi, hakika katika neema zilizokuwa kubwa kabisa miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, baada al-imani, tena baada ya imani, an yarzuqahu as-sadiqa as-saliha al-jayyida, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku mja wake rafiki aliye mzuri. Fa inna as-sadiqa qad yakunu sababa thabatika ala ta'ati, rafiki mzuri aweza kuwa sababu ya kukuweka wewe kuthibitika katika kumtii Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo, waqad yakunu sababan fi hilakika wa inhirafika, rafiki pia anaweza akawa sababu ya wewe kupotea katika njia ya Allah na kukuweka katika mambo yasiyofaa katika dini yetu ya Kiislamu. Walidhalika, na kwa hiyo amarana Allahu azza wa jalla an nakhtara as-sadiqa al-jayyida was-saliha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka sisi tuweze kuchagua rafiki aliye mzuri ambaye pia ni mwema. Haithuma qal, pale Allah aliposema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na wakweli, msifungamane na watu wasiokuwa wakweli, marafiki wa kulaghai, marafiki wa uongo. Wakadhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallilu, mtu wowote hufata dini ya rafiki yake, basi ni juu yenu enyi umma wangu, umma wa Kiislamu, kumchagua rafiki ambaye ni mzuri. Kila Muislamu apewe tahadhari katika kumchagua rafiki, sio kumlogota rafiki sehemu yoyote hiyo ambaye dini yake ina korosho ndani yake, dini yake ni ya kulewa, dini yake ni ya kuzini, dini yake ni ya kwenda katika kamari, dini yake ni ya upuuzi. Ndio maana utamkuta yule ambaye ni mvuta bangi, mnywaji wa pombe, bali muovu, utamkuta pembeni yake panajaa ni waovu kama yeye. Watu wakiwa marafiki wanaanza kufanana mpaka tabia. Waqala aidan, akasema ya kwamba mathalu ljalisi salihi waljalisi sui kahamili lmiski wa nafikhi lkir, mfano wa mtu mwenye kushirikiana na rafiki mzuri na mfano wa yule mwenye kushirikiana na rafiki mbaya. Fa amma aljalisu salihu, ama yule rafiki mnayeshirikiana naye aliye mzuri, yanfauka fi dinika wa duniaka, atakunufaisha katika dini yako wewe Muislamu na katika dunia yako pia. Ukishirikiana na mtu mwenye kutembeza mafuta uzuri, lazima na wewe utaanza kunuka mafuta uzuri, kwa sababu atakuathiri, utanukia vizuri. Wa amma aljalisu suu, ama yule unayeshirikiana naye rafiki yako mbaya, fayuzayinu laka almasiyata, atakutakasia madhambi, maasi, anakuonesha kwamba yale mambo ya maasi ndiyo mambo mazuri, kwa sababu yeye ni mbaya, atatamani na wewe uwe mbaya. Mfano, mtu mwenye yuko anapiga kwenye kuni, ukikaa pembeni yake lazima na wewe utanuka moshi. Rafiki mbaya kila siku hukupambia mambo ya maasi. Unakwenda kumwomba ushauri ndugu yako, rafiki yako, unamwambia rafiki yangu, nina matatizo kadha wa kadha nyumbani katika familia yangu, naomba unishauri. Rafiki yako kwa sababu ni mbaya atakushauri, anakuambia twende tukatumie bia, twende tukatumie pombe, twende tukatumie bangi ili itupoteze mawazo. Wayuhawinu alaika dhamba, kila siku rafiki mbaya hukudogoshea madhambi, kuionyesha kwamba sio makubwa. Utasikia nakwambia, kwani kucheza kamari leo tu itakuharibia nini?
Kwani tukienda kuzini leo tu itatuharibia nini katika dini? Mbona tuko tu Waislamu? Atakwambia, kwani kunywa chupa moja ya pombe mbona haujafanya kitu? Kuna wengine wanakunywa makesi, kese nzima ya pombe. Sasa wewe utakunywa tu ni kachupa kamoja. Anakudogoshea madhambi kuyaonesha kwamba sio makubwa, ni jambo la kawaida. Hata yuridaka mawarida alhilaki, atahakikisha huyu rafiki mbaya mpaka pale unapoanguka katika kuangamia, ipo pale anatulia, anaona kama ameshafanya kazi. Akasema Allah, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'd ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Marafiki hiyo siku ya Kiyama watakuwa baina yao wao kwa wao ni maadui wakubwa sana hiyo siku ya Kiyama, illa almuttaqin, isipokuwa wale marafiki wacha Mungu, wale ambao walikuwa wakishauriana mambo ya ucha Mungu. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Allah anatuonesha hali watakayokuwa nayo marafiki ambao walishauriana vibaya hapa duniani. Hiyo siku ya Kiyama, basi rafiki atanadi na kungata mikono yake, laiti mimi, laiti mimi nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu. Kwa sababu gani? Allah anasema katika Qur'ani, laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, amenipoteza kutokamana na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kwamba imenijia uongofu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kila siku shaitani ni mbaya, anakupoteza katika njia ya Allah. Na shaitani hapa ni yule rafiki yako mbaya, ndiye shaitani wako wa maisha yako. Min a'dhami fadaili sadiqi salihi anna sadaqatahu la tantahi bilmaut. Katika utukufu na ubora ya kuchagua rafiki mzuri ni kwamba yule rafiki mzuri, urafiki wenu hautoisha kwa kukufa kwa mmoja baina yenu, bal tastamiru ila yaumi alqiyamati, bali urafiki wenu utaendelea na kuendelea mpaka hiyo siku ya Kiyama. Itakuwaje? Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia picha ya rafiki mzuri, rafiki wa kweli, hiyo siku ya Kiyama atakuwa katika hali gani? Allah akasema ya kwamba fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Watu wa motoni watakuwa wanalia. Sisi leo, siku ya leo, tunamkosa yule ambaye atakaye tusemea na kututetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuepukane na moto wa Jahannam. Ipo hapo ambapo kisha watasema, wala tunakosa kwa siku ya leo yule rafiki ambaye atakayetutetea. Mbona rafiki yangu kaniacha? Rafiki yangu nimemuona amepita kwenye sirata kama umeme. Ndo wale marafiki ambao utakutana wewe ni mja mwema, lakini una rafiki yako ambaye kila siku unapomshauria kuyafata mambo mazuri na kuacha mabaya, yeye hasikii, anaendelea kufanya mambo mabaya, na wewe hauachi katika kumshauri. Siku ya Kiyama wewe unapita kama umeme, unapita unakwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ule rafiki yako anaanguka katika moto. Anapoanguka anaanza kujuta na kusema, Mola wangu, laiti mimi ningepata rafiki yangu aweze kunitetea.
Maana yake hiyo siku ya Kiyama marafiki pia watawatetea watu. Tumetoa haya maneno wapi? Ni katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya kwamba wa idha raau annahum qad najau fi ikhwanihim, watakapoona wale marafiki wazuri wameshaokolewa kutokana na wale rafiki zao ambao wameanguka motoni, wao wameshafika peponi. Pale peponi watainua mikono mbele ya Allah, wanamwambia Allah, yaqulun rabbana ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana, ewe Allah, mbona umemwacha ule rafiki yangu fulani, tulikuwa tunasali naye, tulikuwa tunafunga naye, ibada tulikuwa tukizifanya pamoja, pamoja na kwamba alikuwa na yake mengine ambayo alikuwa akitereza kwayo, lakini almuhimu tulikuwa tunafanya ibada pamoja. Ewe Allah, tustareheshe, tupatie raha kwa kutuletea rafiki zetu humu ndani ya pepo. Tazama urafiki mzuri ndugu zangu. Pale sasa Allah atawaambia kwamba fayaqulu Allahu ta'ala, Mtume anasema Allah atasema ya kwamba idhhabu faman wajadtum fi qalbihi mithqala dinari min imanin fa akhrijuhu, nendeni kule katika moto, mimi nawapatia ruhusa. Allah atawapatia rafiki zako wazuri, yule rafiki yako mzuri mwema, Allah atamtuma aende katika moto. Akifika pale atoe kila rafiki yake ambaye kwenye moyo wake pana hata chembe ya imani, chembe ambayo inafanana na kikoroti ya pesa hizi, kale ka dinari akutoe. Kama utakuwa na imani ndogo kiasi hicho, akutoe. Kisha watu wataenda katika moto, anamkuta yule rafiki yake ambaye alikuwa kidogo na imani ambayo iko sawa na dinari, atamtoa katika moto. Kisha atarudi anasema, mbona kuna mwingine rafiki yangu amebaki motoni, yule akibakia motoni sintopata raha nzuri peponi. Ewe Allah, yule ana imani ya chini ya dinari. Allah atamwambia nendeni mkamtoe kila mwenye kipande ya dinari ya imani, mtoe katika moto. Wataenda wanawatoa, kisha watarudi mbele ya Allah, anamwambia Allah, katika wale rafiki zetu kuna yule ambaye na kipande ya robo ya dinari hakufikisha. Allah, tumfanye aje? Allah atasema akhriju, watoeni katika moto, man kana fi qalbihi, yule ambaye kwenye moyo wake atakuwa na imani kiasi mithqala dharratin, yani hata kale kachembe kadogo ambako hakaonekani kwa jicho. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayat in kuntum taqilun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba enyi mlioamini, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwokopa. Na wale marafiki wabaya msiwakamate kama vile watu wenu wa karibu kuwa marafiki zenu. Ukiona mtu ana tabia mbaya usimfanye kama rafiki yako. Kwa sababu gani? La ya'lunakum khabala waddu ma anitum, kwa sababu yule ambaye unayemfanya rafiki yako na ile hali ni mtu mbaya, lazima kila siku atakuwa anakufanyia fitna, atakuwa anakuletea mambo mabaya ya kukukwamisha ili usiendelee hata kimaisha. Kisha mwishoni waddu ma anitum, kisha atataka uweze kukwama katika maisha ya kidunia. Ndugu zangu Islam, tujitahidi sana tutafute marafiki wazuri, tuwaache marafiki wabaya. Hata kama mnapendana sana kiasi gani wewe na rafiki yako, lakini medamu si rafiki mzuri, si rafiki mwenye kumjua Allah, lazima uachane naye. Hata Allah subhanahu wa ta'ala, angalia aina ya marafiki anaokuwa nao. Allah anasema katika Qur'ani ya kwamba wattakhadha Allahu Ibrahima khalila.
Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua Ibrahim, amemshika Ibrahim kama vile rafiki yake kipenzi. Angalia Ibrahim alikuwa na tabia gani? Mwanzo wa aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema Ibrahim alikuwa hanifan muslima, yani alikuwa anajitenga na shirki, kisha alikuwa Muislamu mzuri. Sasa wewe ambaye una rafiki mlevi, rafiki mvuta bangi, rafiki mcheza kamari, rafiki mzinifu ambaye anakuonesha mpaka nyumba mbovu za kwenda kufanyia zinaa, bali kila wakati mnapokaa kwenye vikao ni kukuletea tu mahabari mbalimbali za maasi. Nimezini na mtu fulani, nimefanya kitu fulani jana, kila siku ni hivyo. Jiepushe sana na rafiki wa aina hiyo, na usichague wale marafiki wanafiki ambao wanatamani muweze kukwama katika maisha ya dunia kama vile katika maisha ya akhera. Kama anajikuta yeye kuna maisha ya chini, anapenda na wewe ukuwe na maisha ya chini, ili nyie wote muwe tu chini, kusikuwa kusaidia mwingine, kwa sababu wanakorosho katika mioyo zao. Chagua rafiki ambaye katika moyo wake anatamani hata wewe umuzidi katika maisha. Yule ndio rafiki aliyekuwa mzuri. Na hata katika ibada anatamani kila ibada anayoifanya na wewe kama vile rafiki yake uweze kuifanya. Huyu ndiye rafiki aliyekuwa mzuri. Na jiepusheni sana na wale marafiki ambao ni akiwa pembeni anakuteta kwa ubaya na kusengenya. Mumeongea siri zenu kwamba mmefanya maasi fulani, yeye ikabaki siri yenu, kisha akafika pembeni akaitoa hiyo siri ili watu wakuone mtu wa ovyo, yeye tu ndo abaki inaonekana vizuri. Marafiki kama hawa watajuta siku ya Kiyama. Al-akhillau yawmaidhin ba'duhum ala ba'din yatalawamun illa almuttaqin. Marafiki wabaya siku ya Kiyama watajuta na kujilaumu, isipokuwa wacha Mungu peke yake.